Cha msingi kama kutia maguu we niwashe. Mimi ndo nitakupangilia. Kama njiti zimo tuzo bati nasibu.
Mary, sina plani nyingine kwa sababu plani ilikuwa ni kutoka na Bill. Bill amekataa kutoka na mimi, kwa hiyo basi.
Unamaanisha mtoko hamna tena?
Zile document nilizokupa unazifanyia kazi?
Nisikize, nisikize na nisianze.
Ongea. Kwani vipi mwanangu? Wewe mara kwanza tumeachana pale umenipangilia msomo nenda kwa bi mkubwa, si ndio? Sasa inakuwaje tena ugeni hapa? Afu ghafla ghafla bila kuniambia, bila milio wala nini, inakuwaje mwanangu?
Oya. Jibu hilo swali analo mshikaji.
Imefichwa siri ya mama na karatasi nazo mwana ni kuficha siri kwa mwiko, mwiko mapishi, mwiko katazo.
Oya. Bliz namba. Unakwenda kwa namba gani? Ah, kujua na muhimu.
Anamaanisha jina lako.
Billy.
Bill?
Brighton.
Brighton. Bliz, Bill. Ah, ina maana na nyinyi watoto wa kishua mna majina kama ya kwetu ya elimu ya mtaani. 03 unamsikia wewe?
Oya. Muda uko hapa umeisha, unaweza kaamsha tu.
Samahani. Kwani wale vijana walivyokuwa na walikimbia?
Wewe unachokiongea unakijua au unapanua tu mdomo ili ulimi upunge upepo? Amsha baba.
Nyanyuka. Apotea.
Bill. Nini hicho?
Ni ajali tu katika majambo ya barabarani baba.
Ajali? Kila siku wanakuambia ukishakuwa barabarani uwe makini sana. Vipi lakini maendeleo yake hapo?
Naendelea vizuri, ni jeraha tu dogo.
Pole sana.
Hisia za baba kwa Bili ndo hisia za mama kwa Tony.
Asante dadi. Nipo ndani napumzika.
Haya mapenzi ni hisia, huyu apendwa najua, ila nalazimisha sababu ya hisia.
Lakini hii issue naona inazaa issue nyingine ya hatari zaidi. Unaonaje tukawahusisha serikali?
Hapana. Nakoelekea sasa ni kwenye mafanikio. Kwa nini nichanganye mambo?
Bill. Like serious.
Yeah.
Kuna mafanikio kwenye hali kama hii. Unasema unaelekea kwenye mafanikio.
Hauoni uhai wako unauweka hatarini?
Kisi, Chris, kikao chetu cha mwisho tulikubaliana issue ya wanaume ni ya wanaume. Zeni haya mambo yatakaa sawa, kwani tushirikishe watoto wadogo?
Sawa.
Nimekuita nije kukwambia kuhusiana na Bili kwamba Bili kila nikijitahidi kumfuatilia naona bado hanielewi, kwa hiyo mimi nimechoka.
Na hamna kipenzi changu, usikate tamaa. Wewe endelea kupambana. Si unajua wanaume sasa hivi walivyo.
Yaani nimejipitisha, nimehangaika, lakini
Ipo siku za kuelewa hisia zako.
angekuwa wa kuelewa angeelewa muda sana, lakini naona hayupo kweli
Hamna, tunampenda lakini.
sana.
Au mimi nitaongea naye.
Kweli.
Yeah.
Haya mapenzi ni hisia, huyu apendwa najua, ila nalazimisha sababu ya hisia. Haya mapenzi ni hisia, huyu apendwa najua, ila nalazimisha sababu ya hisia. Oh, oh, oh.
Yo.
Marahaba.
Na mzigo mwanangu hapa.
Hii sio miadarati.
Ah, hapana mamangu, hiyo sio mihadarati. Hiyo ni pesa ambayo alikuwa ananidai. Kwa akija mwambie Hunter ameleta pesa yako.
Hunter.
Eh.
Ah, sawa.
Na asante mama.
Hisia za bonge kulipa deni, ndo hisia za Chris kumlinda P. Haya mapenzi ni hisia, huyu apendwa najua, ila nalazimisha sababu ya hisia. Haya mapenzi ni hisia, huyu apendwa najua, ila nalazimisha.
Wewe kidume nimemkuta huko.
Mwanangu, huo ndio sababu kwa nyumba za watu?
Hii ustaarabu? Ustaarabu gani unaozungumzia wewe? Hali ya kuwa mwanao tufundisha jinsi ya kuishi. Anapita kwenye njia zangu, anataka tukimbizane au sio? Okay, niko tayari kukimbizana naye. Yuko ndani. Mwanao ajikuta namba, ajikuta chafu mtaani hapa. Yeye si chafu au sio? Mwambie si chafu zaidi yake. Na right nikimkuta basi hapa kukichimbika. Sawa? Na kama unataka salamu shikamoo. Ibilisi tu alinipitia. Sasa akirudi mwambie vipi? Ifo kani alikuja hapa. Sawa? Unavyoniona hivi mguni ni wake. Sijamkuta. Lakini ningemkuta kukichimbika hapa. Majirani wote wananijua mimi ni nani mtau, sawa? Nisikilize vizuri bi mkubwa. Nisikilize vizuri bi mkubwa. Si amesema jinsi yake. Mimi nitamuonesha. Aifaa sikio la kufa sio? I swear for God. Nitampa dawa. Mtakumbusha jinsi yake ni ipi.
Ushajua wapi pa kuanzia?
Hilo swala ndio maana nimekuitia hapa ili tuweze kuyajenga. Maana mimi nataka niende kule Uswahilini.
Plani yako hasa ni nini?
Plani yangu kama pale nilivyokuelezea pale mwanzo, nataka niende kule Uswahilini nikajaribu kufuatilia.
Kabla hujaenda huko, kuna salamu zako hapa.
Kwa hiyo nikae hapa bi mkubwa.
Kaa, nikupe salamu zako. Kaja Info hapa. Kalalamika sana. Na mwana kulitafuta mwana kulipata. Info katamba sana hapa.
Wewe ujionee huruma. Yaani mbali na majanga yote uliyoyapata, alafu unakuja tena huku unataka kuniacha mimi nirudi, wewe uende peke yako. Siwezi kufanya hicho kitu bro. Yaani siwezi kufanya hicho kitu, tunaenda wote.
Ndugu yangu, mimi na wewe ni swahiba, tumetoka mbali.
Kumbe unafahamu.
Na unajua nahangaikia kwa sababu ya Faza.
Kumbe unafahamu.
Faza akija kugundua sina zile document, unategemea ataniambia nini? Naomba unielewe ndugu yangu, chukua hizi funguo uondoke na hii gari. Naomba uchukue funguo. Ondoka na hii gari. Alafu mizee nitakufahamisha nini ambacho nimefuatilia. Nitakupigia simu.
Poa, kuwa makini mwanangu.
Hamna shida.
Na kama kuna chochote nini nipigie.
Nitakucheki.
Sawa.
Ah, bi mkubwa. Funguka, nyosha maelezo bi mkubwa.
Info kasema wewe umesahau jinsia yako. Kwa hiyo atakukumbusha wewe ni jinsia gani. Na kweli mama umesahau jinsia yako. Sasa atakufundisha Info.
Kwa hiyo bi mkubwa, mtu anakuja mtaani kwangu hapa kitaani nini anatamba nini maneno yake ya kindaza analetea hapa mtaani, au sio bi mkubwa? Sasa sikiza bi mkubwa, mimi natoka hapa naenda kwa hiyo Info huyo.
Ametamba.
Sasa natoa elimu za bure bi mkubwa, mimi nachukua elimu ya bure nikuletee elimu ya bure, au sio? Wewe tulia.
Wewe Tami. Ah, sasa unaenda?
Bi mkubwa, sikiza bi mkubwa. Sikiliza katamba hapa mtaani katamba, kwanza hujaumia.
Hajanigusa mimi.
Si uko fresh kabisa yani.
Ah, sina shida.
Basi wewe bi mkubwa kausha, wewe tulia hapa nyumbani, au sio? Sasa nataka elimu za bure, nakuletea elimu.
Wewe Tami, wewe mwanangu wewe. Nani? Wewe Mungu wewe.
Hi teacher. Samani, nilikuwa nawe class.
Sikuelewi.
Asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Nimekuja unifunze ili nijue jinsia yangu ni ipi.
Unajua nilikuja pale nikutane na yeye tupate kumaliza. Bahati mbaya nikakutana na bi mkubwa.
Unaongea kitu gani? Yaani unatamba anga zangu mimi, unatamba tu, unaongea ongea, unalopoka tu yani eh? Unajisikia fresh au sio?
Haya mapenzi ni hisia, huyu apendwa najua, ila nalazimisha sababu ya hisia. Haya mapenzi ni hisia, huyu apendwa najua, ila nalazimisha sababu ya hisia. Oh, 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 oh. Ulipozama moyo haupendwi, cha wanaumizwa mapenzi, amerusha jiwe kizani, yalaumiwe mapenzi. Hisia za baba kwa Bili ndo hisia za mama kwa Toni, Ya hisia, haya mapenzi ni hisia, huyu wapendi najua, ila nalazimisha sababu ya hisia. Imefichwa siri ya mama na karatasi nazo mwana, ni kuficha siri kwa mwiko,